Karibu tena mtazamaji wa BM Media. Leo tutakuhabarisha kuhusu kisa cha Habakuki, nabii wa Mungu ambaye safari yake ilijawa na maswali mazito, malalamiko ya uaminifu na hatimaye utukuzaji wa imani isiyoyumba katikati ya machafuko. Utangulizi: nabii mwenye maswali na kipindi chake kichafukage. Jina la nabii Habakuki lenyewe linaashiria undani wa safari yake ya kiroho. Linaweza kumaanisha kukumbatia au kupambana, wrestling. Maana hizi zote zinaakisi uhusiano wake wa karibu na Mungu, ambapo alimkumbatia Bwana kwa imani na pia alipambana naye, akihoji mipango yake na kutafuta majibu katikati ya matatizo. Habakuki si kama manabii wengi ambao ujumbe wao ulikuwa unaelekezwa kwa watu. Badala yake, kitabu chake kinarekodi mazungumzo ya nabii huyu na Mungu mwenyewe, mazungumzo yaliyojaa utafutaji wa ukweli na haki. Habakuki alitabiri katika kipindi kinachokoroga sana cha historia ya Yuda, labda mwishoni mwa karne ya 7 KK, karibu na miaka ya 600 500 600 500 600 KK. Hiki kilikuwa kipindi cha mpito na machafuko makubwa ya kisiasa na kiroho. Milki kubwa ya Ashuru iliyokuwa imeitisha ulimwengu wote ilikuwa ikiporomoka kwa kasi, na milki mpya na yenye nguvu zaidi ya Babeli Wakaldayo ilikuwa ikichipuka kwa kasi na kuwa tishio kubwa kwa mataifa yaliyowazunguka ikiwemo Yuda. Lakini tatizo halikuwa tu kutoka nje. Ndani ya Yuda yenyewe kulikuwa na ukosefu mkubwa wa haki, rushwa, ukatili na uovu uliokuwa umeenea kiasi kwamba ulisababisha maumivu makali kwa nabii huyu. Malalamiko ya kwanza ya Habakuki: je, haki iko wapi? Habakuki 1:1-4. Kitabu kinafunguka kwa sauti ya maumivu na kuchanganyikiwa ya Habakuki. Anauliza Mungu maswali ambayo mara nyingi huwatia wasiwasi watu wenye imani. E, B, W, A, N, A, hata lini nitapiga kelele, wala wewe hutaki kusikia? Ninalia kwako kwa ajili ya jeuri, wala wewe hutaki kuokoa. Habakuki 1:2. Habakuki alikuwa akishuhudia uovu na ukosefu wa haki kila kona. Sheria ya Mungu ilikuwa imepotoshwa na kukiukwa waziwazi. Haki haikuonekana. Waovu walikuwa wakiwafunga na kuwakandamiza wenye haki. Kulikuwa na vurugu, unyang'anyi, mabishano na ugomvi kila mahali. Mchakato wa kisheria ulikuwa umeharibika na watu waliokuwa na nguvu walitumia nafasi zao kuwakandamiza wale dhaifu. Nabii alihuzunika na hakuweza kuelewa ni kwa nini Mungu, ambaye anajulikana kwa haki na utakatifu wake, alionekana kuwa kimya na asiyeingilia kati. Alijiuliza, je, Mungu amewaacha watu wake? Je, hajaoni mateso yao? Hatosikia kilio chake? Jibu la kwanza la Mungu, chombo kisichotarajiwa cha hukumu. Habakuki 1:5-11. Mungu alimjibu Habakuki, lakini jibu lake lilikuwa la kushangaza na labda lisilotarajiwa sana, kiasi kwamba liliibua maswali magumu zaidi. Mungu alimwambia Habakuki kwamba alikuwa tayari anachukua hatua, na hatua hiyo ingekuwa ya kutisha. Tazama, mimi ninafanya jambo katika siku zenu ambalo hamtaliamini, hata kama mtu atawahadithia. Maana tazama, ninawaondokea Wakaldayo, taifa lenye ukali na jeuri, waendao nchi nzima kulimiliki makao yasiyo yao. Habakuki 1:5-6. Mungu alifichua kwamba atatumia taifa la kigeni, Wakaldayo, Babeli, El, kuwalipiza kisasi watu wa Yuda kwa dhambi zao. Alielezea jinsi Wakaldayo walivyokuwa taifa katili na la kutisha. Wao ni wakutisha na kutisha sana. Haki yao na hadhi yao hutoka kwao wenyewe. Farasi wao ni wepesi kuliko chui na wana ukali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Wanakuja haraka kama tai arukaye ili kula. Habakuki 1:7-8. Walikuwa taifa lisilo na huruma, lenye kiburi, lisilokubali sheria nyingine ila zao wenyewe na lililotukuza nguvu zao za kijeshi. Licha ya uovu wao, Mungu angewatumia kama chombo chake cha hukumu. Jibu hili lilimwacha Habakuki na maswali mengi zaidi na liliongeza machafuko yake ya ndani. Malalamiko ya pili ya Habakuki: je, Mungu ametupwa pumbani na uovu? Habakuki 1:12-2:1. Habakuki aliposikia kwamba Mungu angetumia taifa baya zaidi na katili kuliko Yuda kuwahukumu watu wake mwenyewe, alishangazwa na kushtushwa. Alisema, je, wewe siye uliye tangu zamani za kale, E B W A N A, Mungu wangu, mtakatifu wangu? Hatutakufa wewe. E B W A N A, umemweka awahukumu, E mwamba umemweka atukaripie. Habakuki 1:12. Swali lake sasa lilikuwa, je, Mungu mwenye haki na mtakatifu angewezaje kutumia waovu zaidi kuwaadhibu watu wake? Alihoji haki ya Mungu akisema, macho yako safi mno hata hayawezi kuangalia uovu, wala hayawezi kutazama madhara. Mbona basi unawatazama kwa kimya hao watendao hila na kunyamaza wakati yule mwovu ammeza yeye aliye na haki kuliko yeye? Habakuki 1:13. Habakuki alitumia mfano wa samaki na wavuvi, Akilinganisha Mungu na mvuvi anayewaacha watu wake kama samaki wanaotekwa na kukusanywa na adui. Ilionekana kuwa Mungu alikuwa akiwaruhusu waovu, ambao walikuwa mabaya zaidi kuliko watu wa Yuda, kuwameza watu wake bila kujali. Katika hali hii ya kutoelewa, Habakuki aliamua kuchukua msimamo wa kusubiri. Nitasimama juu ya boma langu na kujiweka juu ya mnara na kutazama nini ataniambia na nini nitajibu nitakapokemewa. Habakuki 2:1. Hii inaonyesha utegemezi wake kamili kwa Mungu na azimio lake la kuelewa mipango ya Mungu hata kama haelewi mara moja. Alikuwa tayari kusubiri na kupokea majibu ya Mungu. Jibu la pili la Mungu, maono ya haki na kanuni ya imani. Habakuki 2 mstari na mteo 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 2:20. Mungu alimjibu Habakuki kwa mara ya pili, na jibu hili lilikuwa muhimu sana kwa imani, si tu kwa Habakuki, bali kwa vizazi vyote. Mungu alimwambia Habakuki aandike maono waziwazi, hata kwa haraka, ili aweze kusomwa na kukumbukwa na yeyote atakayesoma. Kwa kuwa maono haya bado ni ya wakati uliowekwa, nayo yanafanya haraka kufikia mwisho, wala hayatadanganya. Ijapokuwa yakawia, yangoje, kwa maana yatakuja kweli, hayatachelewa. Habakuki 2:3. Hii ilimaanisha kwamba ahadi za Mungu na hukumu yake zingetimia kwa wakati wake. Kisha Mungu alitoa kanuni muhimu sana ambayo ingekuwa msingi wa teolojia ya Kikristo baadaye. Tazama, nafsi yake hujivuna, haiko sawa ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Habakuki 2 mstari 4. Hii ni moja ya mistari maarufu katika Biblia na inasisitiza umuhimu wa kuishi kwa imani hata pale ambapo mambo hayaeleweki. Licha ya giza na ukosefu wa haki unaoonekana kutawala, wenye haki wanapaswa kuendelea kumtumaini Mungu na kuishi kwa uaminifu kwake. Baada ya kanuni hii ya imani, Mungu alimhakikishia Habakuki kwamba ingawa Wakaldayo walikuwa wakitumika kama chombo cha hukumu, wao pia hawataepuka hukumu ya Mungu kwa ajili ya ukatili na uovu wao wenyewe. Mungu alitoa ole tano woes kwa Babeli, akilaani: 1. Tamaa ya mali na unyang'anyi. Ole wake yeye aongezaye kisichokuwa chake. Hata lini? Habakuki 2:6-8. Babeli walikuwa wamejilimbikizia utajiri kwa njia ya udhalimu na wizi. 2. Kujijengea usalama kwa ukandamizaji. Ole wake yeye ajiwekaye juu kwa tamaa mbaya, apate kujitengenezea makazi yake juu, ili ajiepushe na mkono wa mabaya. Habakuki 2:9-11. Walijenga majumba na ngome zao kwa damu na unyang'anyi. 3. Kujenga miji kwa damu. Ole wake yeye aijengaye miji kwa damu na kuuthibitisha mji kwa uovu. Habakuki 2:12-14. Utawala wao ulijengwa juu ya umwagaji damu na mateso ya wengine. 4. Kulewesha na kudhalilisha wengine. Ole wake yeye ampaye jirani yake kinywaji, ukimwongeza sumu yako na kumlewesha pia, ili uzitazame uchi wao. Habakuki 2:15-17. Hii inaashiria jinsi walivyowadhalilisha mataifa waliowateka. 5. Ibada ya sanamu. Ole wake yeye amwambiaye mti, amka, na jiwe bubu, ondoka. Je, huyo atafundisha? Tazama, amefunikwa dhahabu na fedha, wala hamna pumzi ndani yake hata kidogo. Habakuki 2:18-20. Mungu alilaani ibada yao ya sanamu na kuwatofautisha na Mungu wa kweli, ambaye yuko katika hekalu lake takatifu. Nchi yote inyamaze mbele zake. Hii ilionyesha kwamba Mungu ni mtawala mkuu anayehukumu mataifa yote na hakuna uovu unaoweza kufichwa milele. Sala na wimbo wa Habakuki, imani katika ukatili. Habakuki 3. Baada ya kupokea majibu haya ya Mungu, Habakuki alijibu kwa sala na wimbo mzuri wa sifa na imani. Sauti yake ya mashaka ilibadilika na kuwa ya utukufu na matumaini. Ingawa bado hakuona mambo yakibadilika haraka na alijua hukumu kwa Yuda ilikuwa inakuja, alielewa ukuu wa Mungu na uwezo wake. Habakuki alikumbuka matendo makuu ya Mungu katika historia, jinsi alivyowaokoa watu wake na kuangamiza adui zao. Alimwona Mungu akija na utukufu, akitikisa milima na kukausha mito. Alijua kwamba Mungu alikuwa mwaminifu kwa agano lake. Wimbo huu unaonyesha mabadiliko ya kina ya mtazamo wa Habakuki kutoka hofu na mashaka kwenda kwenye imani thabiti na furaha katika Mungu hata katikati ya mateso yanayokuja. Kilele cha imani yake kinapatikana katika aya za mwisho za kitabu. Ingawa mtini hautachanua wala hakutakuwa na matunda mizabibuni, kazi ya mzeituni itapotea na mashamba hayatatoa chakula. Kondoo watatoweka katika zizi, wala hakutakuwa na ng'ombe katika mazizi. Lakini mimi nitamfurahia Bwana, nitashangilia katika Mungu wa wokovu wangu. Bwana, Mungu ndiye nguvu zangu. Yeye hunifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye huniongoza kwenda juu ya mahali pangu pa juu. Habakuki 3:17-19.
Hii inaonyesha imani iliyokomaa na iliyojaribiwa, ambapo furaha na utumaini havitegemei mazingira ya nje au hali ya kiuchumi, bali katika asili ya Mungu mwenyewe. Habakuki alijifunza kumtumaini Mungu bila kujali hali, akijua kwamba Mungu ndiye nguvu yake na mkombozi wake. Mafunzo ya kudumu kutoka kwa safari ya Habakuki. Safari ya Habakuki inatupatia mafunzo muhimu sana yanayofaa kwa kila mmoja wetu, hasa katika ulimwengu wetu wa leo uliojaa machafuko na maswali. Moja, ni sawa kuuliza maswali ya imani na kulalamika kwa Mungu. Habakuki alifanya jambo ambalo wengi wetu tunahofia kulifanya, alimhoji Mungu kuhusu ukosefu wa haki na uovu uliopo. Kitabu hiki kinatufundisha kwamba si udhaifu kuhoji au kulalamika kwa Mungu kwa uaminifu, bali ni ishara ya uhusiano wa kweli na Mungu anayetaka sisi tuwe wazi kwake. Mungu hataki tumfiche hisia zetu. Mbili, Mungu hufanya kazi kwa njia zake mwenyewe na kwa wakati wake. Wakati mwingine mipango ya Mungu haieleweki kwetu mara moja, na anaweza kutumia hata watu au mataifa ambayo hatuwezi kuyatarajia kutimiza makusudi yake. Kitabu kinatukumbusha kuwa Mungu anatawala na anafanya kazi nyuma ya pazia, hata kama hatuoni au kuelewa mara moja. Tunapaswa kusubiri kwa subra na kumtumaini. Tatu, haki ya Mungu itatimia. Mstatu. Licha ya uovu kuonekana kushinda kwa muda, kitabu cha Habakuki kinahakikishia kwamba Mungu ni mtawala mwenye haki na atawawajibisha wote kwa matendo yao. Hakuna uovu unaoweza kujificha au kutoroka hukumu yake milele. Huu ni ujumbe wa tumaini kwa walioteseka. Nne, umuhimu mkuu wa kuishi kwa imani. Mtatu, kauli muhimu, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Habakuki 2:3-4 inatilia mkazo umuhimu wa kumtumaini Mungu hata wakati hatuelewi. Imani inatupa nguvu ya kuvumilia, kungoja ahadi za Mungu na kuendelea kutenda mema hata katika nyakati ngumu zaidi. Ni msingi wa uhusiano wetu na Mungu. Tano, furaha katika Mungu juu ya mazingira. Hitimisho la Habakuki linafundisha somo la kina kuhusu furaha isiyobadilika. Tunaweza kumpata Mungu kama nguvu na chanzo cha furaha yetu hata pale ambapo mazingira yetu yamejaa changamoto, upungufu au maumivu makali. Imani ya kweli humfurahia Mungu bila kujali kile kinachoonekana. Safari ya Habakuki inatutia moyo kuendelea kuzungumza na Mungu kwa uaminifu, kuendelea kumtumaini bila kujali hali, na kuendelea kutafuta haki, tukijua kuwa Mungu anatawala juu ya kila kitu na hatimaye ataleta ushindi na amani kamilifu. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu kwa mafundisho ya kibiblia.